Wa mtumishi wa Mungu Freeman Mbowe kwenye ukurasa wa Instagram wa mtumishi wa Mungu Freeman Mbowe, baba yangu na mwenyekiti wa chama cha maendeleo Chadema, jana aliposti masaa 15 iliyopita. Anasema timu yetu ya chama ikiongozwa na naibu katibu mkuu bara Mheshimiwa Benson Kigaila imekuwa na kikao na kamanda wa polisi wa kanda maalum Dar es Salaam SP Jumanne Muliro na timu yetu kuhusiana na maandamano. Muliro na timu yake kuhusiana na maandamano ya amani yanayopangwa na kuratibiwa na Chadema siku ya Jumatano tarehe 14 2024. Makubaliano yaliyofikiwa ni kuwa maandamano yaendelee kama yalivyopangwa. Nalipongeza jeshi la polisi kwa busara hii. Karibuni Watanzania wote tuandamane kwa amani. Baada ya barua hii kusambaa kwenye vyombo vya habari mbalimbali, lakini pia kupitia TBC Online na yenyewe ikaja na majibu haya. Walipiga simu ili kubalance story. TBC Online wakafanya mahojiano na kamanda wa kanda maalum, ambapo majibu yalikuwa ni haya. Majibu ambayo yaliyotokea inaonyesha kwamba hapakuwa, walikutana ni kweli, lakini hawakuafikiana kuwepo kwa hayo maandamano, kwa mjibu ya posti ambayo jana ilikuwa inatembea kwenye magrupu ya WhatsApp jana. Kwa sababu hiyo, kwa sababu hakuna tamko rasmi ambalo tumeliona kupitia jeshi la polisi, hakuna tamko rasmi la jeshi la polisi linalobainisha uwepo wa maandamano. Nikupe tafadhali, nikupe tahadhari we Mtanzania, usije ukajumuika kwenye maandamano yoyote ambayo hakuna baraka za jeshi la polisi. Ukifanya hivyo utakuwa unavunja sheria. Narudia tena, kwa simu iliyopigwa jana, ngoja tuangalie vizuri. Natafuta hiyo ili tuione vizuri. Mimi ninakusihi tu kwa jambo hili uwe makini sana. Kwa jambo hili uwe makini sana ndugu yangu Mtanzania. Mpaka sasa hakuna nyaraka yoyote ya jeshi la polisi kanda maalumu inayotembea kwenye mtandao wa kijamii inayoonyesha kwamba maandamano yamepewa kibali. Narudia, hakuna nyaraka yoyote ya jeshi la polisi ambayo inaonekana kutembea au kupostiwa na kiongozi yoyote inayobariki maandamano ya tarehe 24. Mimi kama mtumishi wa Mungu na mchungaji wa taifa, wewe kama Mtanzania una familia yako, fanya mambo ya familia yako. Kwa nini mpaka sasa hatujaona document yoyote ya jeshi ya polisi ikitoa kibali cha maandamano? Narudia, mpaka majira haya sijaona barua yoyote mimi kama mimi kwenye mitandao, kwenye ukurasa wa Mheshimiwa Mbowe ama ukurasa wa mtu yoyote au ukurasa wa jeshi la polisi unayoainisha kuwepo kwa maandamano tarehe 24. Mimi nakushauri, fanya mambo ya familia yako, fanya mambo yako. Ukienda kuandamana kama hakuna kibali, ni kosa la nini? La jinai, na utashughulikiwa. Mimi nakwambia kama mchungaji wa taifa, maandiko yanasema kitabu kile cha Wafilipi Warumi 13 inasema kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu, lakini kama una majukumu, kama umejikinai, nenda, lakini hakikisha umejipanga vizuri kwa ajili ya fedha, ya matumizi yako na familia yako utapokumbwa na matatizo. Narudia tena, ngoja tuangalie Facebook, tuangalie YouTube. Ngoja tuangalie kwanza kwenye akaunti ya polisi, jeshi la polisi. Ngoja tuangalie, yamkini kuna barua hiyo. Jeshi la polisi, jeshi la polisi limesema nini? Polisi Tanzania, tunaangalia, sioni chochote mpaka sasa hivi. Wananchi mkoani hamna mpaka sasa. Jeshi la polisi kwenye ukurasa wake wa Instagram hatujaona chochote kimepostiwa kuhusiana na maandamano ya kesho. Sema haleluya. Sijaona, hamna chochote hapa kinachoonekana, hakuna yoyote. Ingia Instagram, polisi hawajaposti kibali chochote cha uwepo nini wa maandamano siku ya tarehe 24 kesho. Sema haleluya. Lakini hatujaona, na hii ni aibu. Mwenyekiti wa Chadema yeye ameposti kwenye ukurasa wake kwamba jeshi la polisi limalizia, lakini watu wa kibali hawajaposti chochote. Watu wa kibali hawajaposti chochote. Nami nikusaidie kuwa makini, usifate mikumbo wala miemko. Simama kwa ajili ya kutunza viungo vyako, simama kwa ajili ya kutunza maono yako. Narudia tena, hakuna kibali chochote kinachotembea. Mimi sijaona. Kama kuna mtu ameona barua ya polisi, polisi ni taasisi. Kama kuna kitu cha kitaifa kikubwa, lazima tuwe kibali. Mimi mwenyewe nahubiri Injili na kibali cha polisi. Mimi mwenyewe na kibali cha Wizara ya Mambo ya Ndani. Amen. Mimi tu mwenyewe nina kibali. Kwa maandamano yoyote bila kibali siwezi kuhubiri Injili. Amen. Kwa lazima jeshi lijiridhishe. Amen. Kwa hiyo nakuambia tena, kuwa makini, usiende kuandamana kufuata mikumbo. Bora tena, bahati mbaya sana wanaandamana kwa ajili ya mambo ya demokrasia, sio kwa ajili ya maisha ya Mtanzania. Ni vitu vitu tofauti. Amen. Ni kwa ajili ya mambo ya vyama vyao. Maandamano sio mambo ya vyama vyao, si kwa ajili ya maisha ya Mtanzania. Kwa mimi nikusaidie kuwa makini na maandamano hayo. Binti yangu, umenielewa? Mimi bado napenda kuona sadaka zangu natoa mara kwa mara. Amen. Kwa naomba usifuate mkumbo. Ila kama huna maono, kama huna maono nenda. Sema haleluya. Mpaka sasa jeshi la polisi nimekagua mimi kwenye kurasa zao, hakuna barua yeyote waliotuma ya kuruhusu uwepo wa maandamano. Ina maana kama kesho mkienda kuandamana ama hamna kibali, mmefanya jinai, na ukikamatwa, jeshi la polisi halina sari ya mtume. Mimi nakusihi, simama na familia yako. Amen. Umesikia bro? Ila kama umejichoka nenda. Ila kama unajipenda usiende. Usiende. Mimi nakusaidia tu. Simama na hilo, na Mungu wa mbingu akubariki sana. Amna, ngoja niangalie tena labda, ngoja niangalie. Ngoja niende YouTube niangalie. Ngoja niende YouTube niangalie. Ngoja niangalie YouTube, yamkini ipo. Ngoja tuangalie YouTube. Mimi jana nimeona barua ile post ya Mheshimiwa Mbowe nikafurahi sana. Wamepata kibali, nikafurahi. Lakini baadaye sijaona nyaraka ya polisi ambayo imeruhusu. Kuwa makini. Mimi nakupenda brother, nahitaji sadaka yako hapa. Nahitaji hapa sadaka yako sana. Kwa hiyo mimi sipendi kuona na uko nyumbani unapata shida au umekamatwa alafu usione sadaka yako, naumia. Sasa upata sadaka yako msiwezi kula. Ukitoa sadaka napata hela kula. Sema haleluya. Ukitoa sadaka napata hela kula, sasa usipokuja Umekamatwa kwa polisi au umeenda kuandamana, nitapataje hela yako? Amen. Support Injili. Mimi nataka uwepo uwe hai. Amen. Mimi nataka yes.